Kwenye hii podium tunaweza tukasema au mbele yenu tuna watu wageni kutoka Swahilifamily. Sasa mimi nimewakaribisha na kazi yangu ni kuwakaribisha, ila wao watasema ni akina nani na wanatoka wapi, wanataka wafanye nini au wananuia kufanya nini katika shule yetu ya Ivumwe. Karibu sana.
Habarini za sasa hivi jamani. Marahaba jamani. Wazima. Niliopo hapa mbele yenu naitwa Eric Cyprian, ni CEO Swahilifamily. Upande wangu pale anaitwa Shadrack Noeli, yule pale ni president wa Swahilifamily. Aliyeshika kamera pale anaitwa Pofa Mwalende, yeye ni vice president wa Swahilifamily. Aliyoko pale anaitwa Timothy, ni msaidizi wake. Then tuna presenter wetu kwa ajili ya mambo ya habari. Niko hapa kwa ajili kwa ajili ya utangulizi kabisa wa kitu ambacho tunaenda kukifanya siku za hivi karibuni, ambacho sijui kama mmeshaambiwa, si ndio? Mmeambiwa? Ehe. Sasa hapa tuko kwenye utangulizi na kuambia vitu ambavyo vitakuwepo siku hiyo. Vitu ambavyo vitakuwepo na lengo letu kabisa, kwanza lengo kabisa la kuanzilisha issue ambayo tunaenda kuifanya ni kuongeza yani sijui kuongeza ile motivation kwa vijana, kwamba vijana kwenye kila kitu chochote tunaweza. Kama mfano unavyotuona sisi Swahilifamily tumeweza kuanzisha Swahilifamily hapa yenye vitu vingi ndani yake, si ndio? Ina maana yake kwenye Swahilifamily kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya sisi kama Swahilifamily. Then tutaenda kutoa zawadi kwa watu wa Swahili, kwa watu ambao wataweza kufanya vizuri siku hiyo ya hiyo event. Naomba kwa atakayetoa mwongozo wa siku hiyo ya event kwa ajili ya zawadi, naomba aongee ndugu yangu hapa.
Jamani, mnaendeleaje? Mimi nimesoma hili darasa na nimesoma kombi ya HGL, nimemaliza hapa. Lengo la huu mradi tutafanya mashindano ya debate. Nilikuwa nakaa hapa na chupa yangu ya maji kubwa. Tutakuwa na mashindano ya debate pamoja na mdahalo, ambapo debate mshindi wa kwanza atapewa 100,000 kwa ambaye atashinda, kwa maana ya mdahalo wa Kiingereza, ambao debate yetu itakuwa inasema education is better than money. Walimu watasimamia kuhakikisha kwamba tunapata washiriki wazuri ambao watawawakilisheni nyie. Lakini pia kwa upande wa Kiswahili mdahalo utakuwa unasema teknolojia ni chanzo cha maovu yote, na wenyewe pia mshindi wa kwanza atapewa shingapi? 100,000 the same. Lakini lengo la huu mradi ni kuhakikisha kwamba tunawajengea uwezo wa nyinyi kujieleza, uwezo wa nyinyi kupangilia mawazo yenu, uwezo wa nyinyi kuweka idea zenu, pia kuwajengea maadili mema, kwa sababu haitoshi kuwa na elimu peke yake. Inafaa zaidi kuwa na elimu lakini pia ukawa na maadili mazuri kama viongozi wa kesho. Lakini pia kupitia huu mradi tutawaletea mtu ambaye atakuja kuongea na nyinyi muweze kupata elimu kuhusiana na masuala mbalimbali. Kwa mfano, tutakuja na Oscar Fashion. Oscar Fashion ni mtu ambaye hapa Mbeya amesha succeed kwenye masuala ya biashara, lakini pia kwenye masuala ya mavazi na ameweza kuvalisha wasanii wakubwa. Lakini wonderful enough ni mtu ambaye ameanzia from zero na amefikia hapo alipo. Kwa hiyo tunaamini mtu wa aina hiyo atakavyokuja kwenu ataweza kuwapa experience ya maisha, namna gani yeye amesucceed, namna gani amefanya vizuri. Kwa wale ambao wanahitaji kuwa wafanyabiashara in the future, unapata chance ya kumuuliza yule Oscar Fashion maswali pale pale nini direct. Lakini pia tutakuja na taasisi zingine, muwe na amani zitakuwepo. Mwisho kabisa tutatoa pia pesa nyingine extra kwa watu wenye ubunifu za kwao, kwa watu wenye maandiko ya kwao, idea. Sio lazima uwe umeimplement. Unaweza ukaandika, ukaandaa, ukasema mimi nina wazo 1 2 3, ukaenda kwa Mwalimu Tweve ukaliwasilisha lile wazo lako, then siku ya tukio ukilipreach wazo lako likawa zuri, likaimpress wageni rasmi. Kumbuka tutakuwa na watu wa TRA, tutakuwa na TAKUKURU, tutakuwa na polisi, tutakuwa na benki zitakuwepo hapo. Ukitoa wazo ambalo limenyooka ni zuri, sisi tutakusupport, lakini pia utapewa zawadi. Na mwisho kabisa, kwa kijana yeyote ambaye ataweza kuandaa speech nzuri ya kuongea pale, tutakuwa na zawadi pia zitakuwepo pale. Kwa hiyo tutafunga mziki mkubwa hapo tarehe 24, lakini pia tutaweka bana za kutosha. Lengo ni kuhakikisha tunawajengea nyinyi uwezo mzuri. Mpaka hapo mwenye swali? HGL msiniangushe. Mimi nimesoma HGL. Unajua huko HGK ambapo hawakuuliza swali sikushtuka chochote. Nikaondoka zangu. HGL msiniangushe. Mwenye swali? Hamna mwenye swali?
Niwaulize mimi mwenye swali? Ehe.
Saa hiyo speech ambayo utaandika itakuwa inahusu nini?
Kwenye upande wa speech tunategemea tuwape challenge hii ambayo imeshafanyika of course, lakini tunahitaji majibu kutokea kwenu. Tunahitaji mtuambie kwamba panapotokea changamoto kubwa za kidunia kama vile corona, kama vita ya Iran na Marekani, huwa sisi Tanzania tunakuwa affected. Kwa mfano sasa hivi wanapigana Marekani na Iran, lakini sisi huku mafuta yamepanda bei. Inatokea corona China, wao ndio imewa affect zaidi, sisi imetu affect kidogo. Pia sisi tunakuwa nini? Affected. Imetokea anguko kubwa la kiuchumi duniani. Hata hapa mnaosoma history, mnasoma Great Economic Depression imetokea kule, alafu muda wa kuandika effects ubaoni mnaandika effects zilizotokea wapi? Afrika. Si ndio? Mmeshasoma Great Economic Depression. Sasa nataka utuambie kwa nini anguko la kiuchumi linatokea mataifa mengine huko, lakini linakuja kutuaffect sisi huku. Alafu solution gani Tanzania ichukue kusolve hilo tatizo? Ukiandika hilo andiko kuhusiana na hivyo, unaweza hata ukaandika hapo you will get unforgettable gifts. Tumeelewana mpaka hapo? Tumeelewana mpaka hapo? Lakini you can have your own speech ambayo inahusiana na kitu kingine, lakini sisi tumelenga hapo. Mwingine mwenye swali?
Kwa namna nyingine speech kuhusu current issues au kwa